Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Waajiri wangu. Unamuona anapambana kwa sababu ya maslahi yake binafsi, lakini na kwa maslahi ya mashabiki. Kwa hiyo mechi sita ambazo tumecheza hakufanya vizuri kwa binafsi yake, ikawa inampa kama deni, ikawa inamuumiza yeye kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hii leo amepata nafasi, amecheza, amefunga, ameenjoy ya kwamba nimewalipa mashabiki kile ambacho wanakihitaji kutoka kwangu. Na hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa kama hafanyi vizuri, anaanza kuumia yeye mwenyewe binafsi kabla hajakumbushwa na mashabiki. Sakho goli 2 hii leo, super.
Ahmed, point tatu muhimu mmechukua leo. Target kwenye michezo inayofuata ni ipi?
Target ni points 3 tu na tunaamini tutaendelea kuzikusanya. Hivi sasa kuna ka break kidogo karefu hapa. Tunakwenda kuendelea kujiandaa zaidi. Tukitoka hapo tunaamkia Singida na kwenda na huko nako kwa lengo lile lile la kuchukua alama 3.
Ahmed, mmekuwa umetuambia kwamba msimu huu anayeongoza anakwenda mwendo wa kuchuchumia, lakini msimu uliopita ilikuwa hivi hivi na wakafanikiwa kuchukua ubingwa. Hii hauoni kama inaenda kuwapa tahadhari ya msimu uliopita?
Tunachukua tahadhari, lakini mpira haudanganyi my brother. Mtu ambaye unamuona anaungaunga maisha unamuona tu. Mtu ambaye hawezi kufunga hata bao 2 kwenye mechi ya dakika 90, unamuona kabisa huyu kuna siku atamaliza mechi kwa 0-0, alafu kuna siku atafungwa. Kwa hiyo sisi kwa ubora wetu tuliokuwa nao, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kwanza tunaifuta ile gap la alama 3 ambalo liko pale, na baada hapo tukitafute kilele. Kwa ubora wetu wala hatuna pressure, as long as ligi bado ni mbichi, tunaamini tu tutakaa pale juu. Ni ngumu sana kubahatisha maisha yani unaweza ukabahatisha for some time, lakini huwezi kubahatisha all the time. Anayeongoza pale anabahatisha bahatisha tu na hawezi kubahatisha maisha yake yote. Kuna muda tu atarudi kwenye maisha yake kawaida, mnyama ata take over.
Leo Shomari Kapombe amerejea kwenye kikosi. Kuna nyota kadhaa pia ambao wako majeruhi. Taarifa zao kuhusu kurejea kwao zikoje?
Ya Shomari amerejea. Mwingine ambaye bado ni majeruhi ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Steven Mwanuke, lakini the rest wote wako vizuri, na hiki kipindi hapa cha takriban siku 10 hiki tunaamini kwa upande wa Israel anaweza karejea, kwa upande wa Jimmy bado kidogo anahitaji muda kwa sababu jeraha lake lilikuwa ni kubwa.
Break hii fupi ambayo mnakwenda nini hapa, break fupi hii hapa, mechi gani baki za kirafiki ambazo mnakwenda kucheza?
It's too early, ni mapema sana kuanza kuzungumzia.